Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh ainama kuntum ayuha alikhwa almushahidin. Watukufu katika Islam, Bilisi, ajabu ya walimwengu wanafuata mila na desturi za Bilisi, na ajabu ya walimwengu wamesahau kuwa Qur'ani al-Karim imewakataza kufuata footsteps, kufuata hatua walizozipita Ibilisi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate hatua na nyenendo na silka na mila na mrengo wa shaitan. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan, enyi waamini mlioamini, hebu ingieni kwenye Uislamu wote pasina kubagua bagua. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala tumekatazwa sina Uislamu tusije tukafuata footsteps za Ibilisi. Ajabu ya walimwengu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tunafuata footsteps za Ibilisi, tunafuata hatua alizozipita Ibilisi, tunafuata nyayo za Ibilisi. Allah tuhifadhi ya rabbal alamin. Watukufu katika Uislamu, vyereje? Kwa nini? Iweje? Inaingia akilini, lakini ndo tabakisha lile swali letu ambalo kwamba alikuwa tunalizungumza, au lile jambo letu ambalo kwamba alikuwa tunajadili toka masiku yaliyopita. Swali gani? Ajabu ya walimwengu, aghlabia kutoka unakotoka, mguu mosi mguu pili, mpaka unafika kwa Muislamu mwenzio, unakwenda kumweleza aibu ya mtu mwingine. Inamhusu nini aibu ya yule mtu? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake, ataduruna malghiba, mnafahamu nini maana ya kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahaba wote kwa pamoja wakamjibu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si hatujui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake bila shaka wanajua jambo hili. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndipo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya maana yake ni kumtajia mwenzio aibu yake. Kusengenya si kuzua, kusengenya si kusema uongo, kusengenya ni kusema kitu ambacho kwamba kipo. Na ndio maana sahaba akauliza swali akasema, ya Rasulullah, araita in kana fi akhi ma aqul, sasa ya Rasulullah, ninachokisema kwa huyu mtu ambaye nasema aibu hii anayo, sijazua, nasema ukweli, sisemi uongo ya Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in kana fihi ma taqulu faqad ikhtabta, ikiwa aibu unaisema ya mwenzio ni kweli, basi huko ndo kusengenya. Lakini nataka nifahamishe jambo jingine, watukufu katika Uislamu. Ajabu ya walimwengu wanadhania kusengenya mpaka mwenyewe awe hayupo. Yani kumsengenya mtu, kumtajia mtu aibu yake akiwa hayupo ndo dhambi, lakini akiwa yupo haidhurishi. Unamwambia sasa, unamwagia razi zake, unamsema la. Akiwa yupo akiwa hayupo, Uislamu unasema haifai, haijuzu, ni haramu katika Uislamu kueneza na kusema aibu ya mwenzio. Ajabu ya walimwengu wanaona raha, bali wanaona furaha, bali wanaona utamu wa ndani ya nafsi yao kueleza aibu ya mtu, hata kama umeiona kwa macho yako. Siuzi aibu ambayo kwamba umeisikia. Narejea tena, aibu tulizoziona za wenzetu kwa macho yetu, aibu tulizoziona kwa macho yetu, Uislamu unasema haram an tatakallama bihadhihi aluyub, ni haram kueneza aibu ya mwenzako. Ndio Uislamu wetu ulivyosema, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha kwenye Qur'ani al-Karim, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, bali kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema baadhi yenu wasiosengenye baadhi yenu, nyuma Allah subhanahu wa ta'ala alisema vipi? Wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msipekurane, msichunguzane, msianze kufanyiana upelelezi. Tunachunguzana kwa ajili ya kutafutiana nini jamani? Aibu. Ajabu ya walimwengu, wanakwenda mbio, wanahangaika, wanaumiza nafsi zao, wanaumiza akili zao, wanajitia maradhi ya presha, wanajitia maradhi ya gesi, wanajitia vidonda vya tumbo kwa kutafuta aibu za wenzao ili wapate kuzieneza katika jamii. Anapokujia mtu na aibu ya mkeo au aibu ya mumeo, Uislamu ushakwambia zamani, usije ukakubali, usije ukaamini, hata iwe kweli analeta habari kweli, kisha akakwambia kama alivyosema Ibilisi kumwambia Saidina Adam, in waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Ibilisi alitoa kila aina ya kiapo kwa Saidina Adam na Sayyidatna Hawa, akatoa kila kiapo unachokijua wewe na usichokijua wewe, kisha akasema Ibilisi, inni lakuma la minan nasihin, jamani mie nimekuleteni habari za ukweli na nina saha tupu. Watukufu katika Uislamu, atakapokujia mtu mguu mosi mguu pili nyumbani kwako anakuletea aibu ya mumeo, anakujia mtu mguu mosi mguu pili nyumbani kwako anakuletea aibu ya mkeo, fa'lam annahu mal'unun iblis, fahamu kuwa mtu huyu ni ibilisi tena maluni aliolaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema dhikruka akhaka bima yakrahu, ukieneza aibu ya mwenzako ambayo umeiona, la taslam tasma'uhu, hujaisikia hivyo, umeiona kwa macho, unaambiwa haramu. Seuzi la kusikia, seuzi ambalo kwamba hujaliona bali umesikia tu hadithi inasemwa, kafa bil mar'i ithman. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inatosha mtu kupata dhambi, inatosha mtu kuingia makosani, an yuhaditha bikulli ma sami', kwa kupenda kujisemea semea, kuhadithi kila aibu ya Mwenziwe atakayoisikia. Ai shay'un raa tawaqa'ahu, kila jambo analolidhania alilolisikia la aibu ya mtu, ye kazi yake analisema. Ajabu ya walimwengu kuchukua aibu za watu kuzipeleka. Ajabu ya walimwengu kuchukua aibu ya mtoto akampelekea baba yake. Ajabu ya walimwengu kuchukua aibu ya baba akampelekea mtoto. Ajabu ya walimwengu kuchukua aibu ya mume wa mtu akampelekea mkewe. Ajabu ya walimwengu kuchukua aibu ya mke wa mtu akampelekea mumewe. Kisha akasema kama anavyosema Ibilisi, waqasamahuma, akatoa kila aina ya kiapo kuthibitisha kuwa hadithi anayoleta na aibu anayoieneza ni kweli. Inni lakum la minan nasihin, yeye ati amekuja kutoa nasaha. Na ndio maana chunguza sana ndugu yangu, watu hawa ambao kwamba wanafuata nyayo na mwenendo na mrengo wa Ibilisi, aghlabia akishakuletea aibu ya mumeo, aibu ya mkeo, aibu ya jamaa yako, aibu ya jirani yako, mwisho anakuambia lakini usije ukamwambia mwenyewe kuwa mimi ndo nilokuambia, kwa sababu anajua alichokifanya kafanya sivyo, anajua kuwa kafanya haramu, anajua kuwa kafanya kosa, anajua kuwa kafurutuada, anajua kuwa alichokifanya sicho. Swali la kujiuliza, mtu huyu huwa anajiuliza, sasa mtu nishamuona kafanya mabaya, ndo ninyamaze kimya? Usinyamaze kimya, chukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ajabu ya walimwengu hajui kukataza uovu. Ajabu ya walimwengu waliofanya kosa hawamkabili aliofanya kosa, wanamkabili ambaye kwamba hajafanya kosa. Ajabu ya walimwengu wanapenda zaidi kueneza aibu za watu na hawapendi zaidi kustiri aibu ya mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu fil akhirah. Ikiwa aibu ya mwenzio umeiona kwa macho yako kisha ukanyamaza kimya, usieneze kwa watu wake, usieneze kwa jamaa zake, usieneze kwa mkewe, usieneze kwa mumewe, basi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa stara siku ya Kiyama. Lakini hatuna haja ya stara ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana tukiliona tu tunaanza kutoa telefoni zetu, simu zetu, tunaanza kurekodi, tunalirusha katika ulimwengu. Tunaona raha mwenzetu anapokuwa katika hali ya majonzi, hali ya masikitiko, hali ya kuwa tushamvua nguo, si sote tunaona raha. Nini tufanye shekhe wetu? Nini tufanye mwalimu wetu? Nini turekebishe maadamu tumeambiwa tumhifadhi na tumstiri na tumvishe nguo mwenzetu, basi tusimvue nguo. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwetu atakayeona uovu kwa macho yake, sio atakayesikia. Jamani, tufahamu vizuri, man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwetu atakayeona kwa macho yake uovu, kwa macho yake, sio kasikia uovu yake. Habari ya kusikia iweke pembeni, habari ya kusikia usikubali. Man raa minkum munkara, yoyote ambaye kwamba ataona kwa macho yake uovu, falyughayyiruhu biyadihi, basi auondoshe kwa mkono wake. Atumie nguvu, atumie mabafu, atumie power. Kama ana uwezo wa kutumia nguvu atumie nguvu. Kauona kwa macho yake atumie nguvu auondoshe. Umemwona mtu anafanya maasi, unaweza kumwingia maungoni ukamzuia, mzuie. Umemwona mtu anafanya sivyo, mwambie. La pili, au bilisani, ikiwa huwezi kutumia nguvu maana huna mamlaka, mwambie aliyofanya kosa. Unamfuata mkewe wa nini? Unamfuata mumewe wa nini? Huu Uislamu gani? Ajabu ya walimwengu. Wewe umemwona mtu anafanya kosa, mfuate, mkabil, mwambie. Umuru bil ma'rufi wanha 'anil munkar, kataza ovu, kataza ovu lisifanywe, amrisha jema. Sio unatoka na kwenda kumwambia mkewe, mkewe namhusu nini? Kama mume kazini, dhambi ya kuzini anaipata mkewe. Kama mke kazini, dhambi ya kuzini anaipata mumewe. Dhambi ya kuzini anaipata yule alozini. Nani tumrekebishe? Nani tumkosoe? Nani tumwambie? Ajabu ya walimwengu hawajui, bali wanachokijua wao ni kutumbua jipu. Ajabu ya walimwengu hawajui isipokuwa wanachokijua wao ni kufedhehesha. Ajabu ya walimwengu hawajui isipokuwa wanachokijua wao ni kueneza aibu ya mtu. Lakini Uislamu unasema vipi? Ukimwona mtu anafanya kosa, anafanya maasi, anafanya madhambi, mqabil, mwambie bilisani, qul lahu, qul. Ikiwa kumwambia vile vile huwezi, fabiqalbi, basi chukizwa na kile kitu ulichokiona, usichukizwa nacho, usifurahike nacho, yani ndo huna jinsi ya kufanya. Ama mguu mosi mguu pili kwenda kueneza habari, itakuwa hiyo ni habari ya Ibilisi. Ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako, tujalie tuwe ni miongoni mwa walimwengu wako wenye kufahamu Uislamu wako na kuutekeleza kama ulivyotoa maagizo yako, ya Rabbal Alamin.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.